Jina naitwa Gideon Kabakeza Peter, ni mkurugenzi mtendaji wa 101 Group. 101 Group ina makampuni manne ndani yake, ambapo kampuni mojawapo ni Magic 101, kampuni ya pili ni Levels 101 Hotel. Tuna migahawa yetu ya 101 ambayo ipo Tanzania na China, lakini na kampuni yetu ya mwisho ni 101 Logistics. Zote hizi zinatengeneza 101 Group. Nichukue fursa hii ya kipekee kuwashukuruni sana ndugu waandishi wa habari kwa kutenga muda wenu kujumuika pamoja nasi na kutusikiliza ni kipi tunacho cha kuwaelezeni ama cha kufikishia umma. Lengo kuu la kuwaiteni ni kwanza kuwaeleza yale ambayo 101 imejiandaa kuyafanya kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya Watanzania. Na pili ni kuendelea kuunda ushirikiano ulio bora kati ya waandishi wa habari, jamii na taasisi zote ambazo zinatoa michango kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Nikienda kwenye lengo kuu ambalo ni kuadhimisha miaka 4 ya The Magic 101, tuna kila sababu ya kuwashukuru wananchi na Watanzania wote kwa ujumla kwa kiwango kikubwa ambacho wametuunga mkono na kutufungulia dunia, kwa sababu tumekuwa ni sehemu ya vijana wenye chachu ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Kahama na kubadilisha mji wetu wa Kahama. Lakini lengo likiwa tu sio kufanya ndani ya Kahama, lakini kuipeleka brandi na kuitangaza taifa hata kimataifa. Kwa kipindi cha miaka 4, Magic 101 imekuwa ikioperate ikitoa huduma za burudani pamoja na huduma za vyakula na vinywaji. Na kwa kipekee tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Katika miaka hii 4 tunajivunia mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya, ikiwa ni kutoa na kurudisha kwa jamii. Tumekuwa tukifika hospitalini kwa ajili ya kusaidia michango mbalimbali ya kutoa huduma za matibabu, kulipia hata baadhi ya bili za wagonjwa na vituo vya watoto yatima. Na hii imekuwa ni utamaduni wetu ambao katika kuadhimisha miaka hii 4 ya The Magic 101 tutafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo tunajiandaa kwa tukio kubwa la kurudisha kwa jamii ambayo itakuwa ni tukio tutakalofanya ndani ya mwezi huu wote kwa kugusa jamii tofauti tofauti, ikiwemo kufika mahospitalini, ikiwemo kurudisha mitaji kwa mamantilie ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ikiwemo kufanya kazi za kijamii kama kusafisha mazingira, kufika kwenye vituo vya shule na kusapoti popote pale itakapohitajika msaada wetu. Hii imekuwa ni utamaduni wa kwamba sote ni jamii moja ambayo kupitia ushirikiano huu jamii imetuamini na ikatupa nafasi ya kuweza kufanya shughuli zetu za kibiashara katika wilaya yetu ya Kahama. Ninyi ni mashahidi ndugu waandishi wa habari kwamba ukitembea ndani ya mji wetu tuna ofisi ambazo zina brandi na logo ya 101 zisizopungua chini ya 5, na zote hizi zinatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwamba tuna haki zote za kurudisha na kuishukuru jamii nzima ambayo imekuwa ikituunga mkono. Na tuahidi tu kwamba tumejipanga vyema, tumejiandaa kisawasawa na tuko tayari kuendelea kupigania gurudumu la maendeleo kama vijana ambao tumejidhatiti na tuna hari na nguvu Ya kwamba kuhakikisha kwamba wilaya na taifa letu linapiga hatua, ikiwemo kuchangia mapato na kugusa sekta mbalimbali. Tuna mengi mazuri yanakuja mbele yetu ambayo yatazidi kufungua fursa na ajira kwa vijana. Ikiwemo tuna maandalizi ya kuingia kwenye sekta za viwanda, ikiwemo uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo tutafungua ajira kwa vijana wenzetu na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Kwa haya ambayo tunaendelea kuyafanya, hatuwezi kuyafanya peke yetu bila ushirikiano kutoka kwenu ninyi waandishi wa habari na jamii kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Kwa nafasi hii ya kipekee tunaahidi kuendelea kujitoa kwa moyo wa dhati kabisa, kuendelea kuunga mkono jitihada za kimaendeleo za wilaya na taifa kwa ujumla, na kuendelea kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu ili tuweze kubadilisha maisha ya kila mmoja. Na kwa nafasi ya kipekee kabisa ni shukuru serikali, imekuwa ina mchango mkubwa sana kwenye kutujenga sisi kama vijana, kwenye kutusimamia na kwenye kutuongoza. Wamekuwa wakitulea kama watoto wao kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia malengo makubwa zaidi. Na kwa kipekee kabisa nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kwa vijana ambao umezidi kutufungulia fursa na kutuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa kumalizia, ndugu waandishi wa habari, naombeni niwashukuruni sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kufika hapa kutusikiliza, na ninaamini kwa huu utakuwa ni mwanzo mzuri kati yetu 101 Group kuendelea kushirikiana na waandishi wa habari, na ninyi mtazidi kumulika yale maendeleo ambayo tunayafanya kwa ajili ya jamii yetu na namna ambavyo tunafungua ajira kwa vijana wenzetu. Kwa kutoa takwimu chache, makampuni yetu tumetoa ajira kwa vijana sio chini ya 200 ambao hizi ni ajira ambazo zinawahusu vijana moja kwa moja. So mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo kwa kujitoa kwetu na namna ambavyo tunagusa hizi fursa zinaweza kubadilisha maisha ya vijana wenzetu walio wengi. Kwa haya machache naomba niwashukuruni sana na karibuni kwa mwenye